Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 15 na wa 16. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Sema amina. Hii ndiyo moja ya sheria ya Mungu kutaka kutembea na watu wake. Anawaambia kabisa, kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, anasema na ninyi vivyo hivyo iweni nini jamani? Watakatifu katika mwenendo wenu wote. Mwenendo unajumulisha tabia, semi, chochote unachokifanya lazima kikutofautishe kwamba wewe umekuwa ni mali ya Mungu. Ndio maana kwa kuwa Mungu ni mtakatifu, anataka kanisa lake na watu wake wawe nini jamani? Watakatifu. Sura ya 16 Zaburi na ule mstari wa 3. Naye anasema watakatifu walioko duniani, hao ndio walio bora, ndio ninaopendezwa nao. Kwa hiyo watu wote wanaweza kawa ni mali ya Mungu kabisa, na Mungu amewaumba, lakini Mungu anapotaka atembee nao anawapa sheria yake. Ndio maana kuna kununuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Sisi tunapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, basi anatununua. Tunalipiwa mahari. Kwa njia gani? Kwa njia ya yeye aliyemwaga uhai wake, damu yake pale Kalvari. Utakatifu ni nini? Utakatifu ni usafi wa moyo wa mtu anayemlingana nani? Mungu. Kitabu cha Zaburi sura ya 24, tusome hapo. Mungu anaangalia mtu mwenye moyo safi anayemlingana Mungu. Zaburi 24 mstari ule wa 3 na wa 4. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Unaona, maana yeye ni mtakatifu. Sasa mtu wa namna gani ama wa sifa ipi atakayeweza kusimama mbele za Mungu? Kwa maneno mengine, mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Huyo ni mtakatifu. Hila, mtu anaweza kaongea, lakini huku anakupima, huku anakutafuta maneno. Hila ni udanganyifu wa ndani unaofanana na kweli, unaotafuta unachotaka kukitafuta kwa mtu fulani. Hila. Na ndio maana Mungu anachukia sana mtu mwenye hila, maana hila ni roho kamili ya kuzimu. Mtu anapokuwa safi katika ulimwengu wa roho, unapokuwa safi, adui hawezi kukuzuilia njia zako ambazo Mungu alikusudia kukubariki. Adui huwa anazuilia mafanikio ya watu, uzima wa mtu, uponyaji wa mtu, baraka za mtu. Kwa njia gani? Shetani yeye kazi yake na maajenti wake ni kuzuia kile cha Mungu. Anatumia njia gani? Anatumia moyo ambao si safi, moyo ambao si mwelekevu, moyo ambao una uongo ndani yake, moyo ambao una ujanja ujanja, moyo ambao hujaamua kumwishia Mungu jumla, moyo ambao una uchungu na ghadhabu, moyo ambao hausamehi, moyo ambao bado una udanganyifu. Ikiwa mtu huyo ana vitu bado vya namna hiyo, mtu yule atanyang'anywa baraka zake na adui, kwa sababu katika ulimwengu wa roho Mungu anatembea katika njia iliyo safi. Petro aliuliza siku moja, anamuuliza Yesu, ndugu yangu anikose mara ngapi hata nimsamehe? Je, mara 7? Yaani akaona sehemu kubwa ni mara ngapi? Mara 7 kwa siku. Yesu alimjibu je? Alimwambia no, sio mara 7 kwa siku, hata mara 7 kwa mara.
70. 7 mara 70 ngapi? 490. Yaani kwa siku moja, alafu unasamehe. Unasamehe. Mtu wa namna hiyo moyo ni safi. Wewe umekaa miaka mingapi na mateso hayo, na wakati unamwomba Mungu na mbingu zimenyamaza kimya? Kwa nini? Wakati mwingine una uchungu moyoni mwako, wakati mwingine hausamei tena. Ukipata sapoti ya mpendo moja, mnaongea mpaka Alhamisi, hey, tutajua kwa Mungu, tutajua. Hausamei, hauachilii, huku unataka mambo ya Mungu yawe juu yako. Haiendi namna hiyo. Mtu wa kusamehe ni yule anayekanyagagwa. Ukishaachilia ndio wanakuja kukukanyaga, wakuseme. Unaposemwa we nyamaza kimya, wacha wafaidike kwa muda. Sio kila habari itakaa mwaka mzima. Habari zinaandikwa zikichukua muda ni wiki moja, ya pili inarushwa habari nyingine. Wacha habari yako waliokusema itakaa muda mchache, baada ya muda itasemwa ya mwingine, na wewe utapandishwa kiwango. Watu wengi wanaogopa kusemwa kwenye mambo ya haki. Biblia inasema wacha usemwe ni thawabu kwa Mungu. Kwenye mambo ya haki watu wengi wanaogopa kusemwa, ndio maana hawavuki madaraja yao. Wanaogopa kusingiziwa. Kama unasingiziwa jambo ambalo si la kweli, unaogopa nini? Wacha waseme usiku na mchana, maneno yao yatayeyuka kama povu la sabuni. Na ukitaka kushinda huo mtihani, wacha kujibishana, wacha kutafuta wapendwa na kuwaambia na wewe unavyojibu. Nyamaza kimya, wacha uteketezwe kwenye moto. Dhahabu nzuri huwa inaingishwa kwenye moto. Wewe hutaki kuwa dhahabu nzuri, na wakati unajua hilo jambo unasingiziwa, unanenewa uongo si la kweli, unataka na wewe ujibu kwenye mitandao, unataka na wewe ujibu unavyotaka. Sikiliza, wacha ukandamizwe. Biblia inaambia dhahabu haipimwi kwa dhahabu, inapimwa kwenye moto. Tena ule moto wake, tanuri yake ni kali sana. Unapopimwa kule, unapoingizwa, wanaposema fulani yuko hivi, fulani yuko hivi, wewe nyamaza kimya. Wanasema huyu ni Freemason, huyu ni mwongo, nyamaza kimya. Wanasema tutaona mwaka huu, nyamaza kimya. Wanasema atakufa na ugonjwa, nyamaza kimya. Baada ya muda mchache mambo yanakuwa vice versa. Sema mambo yanabadilika. Baada ya muda mchache naona maungo yako yanapona, naona nguvu zako zinarudi, ninaona hiyo mauti inaondoka. Baada ya muda mchache habari inabadilika. Sema amina kama unanielewa. Shida watu wengi wamejicheleweshea kwa sababu ya kutaka kujitetea. Anasikia neno limerushwa na adui. Unajua adui akitaka kukushika atatafuta kukukosesha moyo wako, ili moyo wako usiwe safi. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Nani atakayepanda patakatifu pake? Si tumesoma hivyo? Ni yule mwenye moyo safi. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Sasa shetani anachotafuta ili usimuone Mungu, anachafua moyo wako kwa habari mbaya. Wanakutungia maneno mabaya, wanakusingizia mabaya, inakuwa kama habari ya mjini. Ukifungua kurasa zote za magazeti ni kama wewe unaandikwa, mtaani kwako kama unaandikwa, kwenye biashara yako kama wewe ndio unaonekana umefilisika, kila mahali unaonekana kama watoto wako ndio hawashiki akili. Mpaka unakuja nyumbani unawakandamiza watoto, unaambia usiposoma nitakuvunja hii shingo, nitakuvunja. Wewe wacha malipizi, wacha ukandamizwa na watoto wako, nyamaza kimya, inuka mbele za Bwana. Sema amina kama unanielewa. Wakati wanaposema matoto yako hayana akili, matoto yako yamekuwa maizi, matoto yako yana tabia ya malaya, wakati wanasema hili na lile, sikiliza, wewe nenda patakatifu pa Mungu, uwe na moyo safi, ukalie huko, ukavimbe huko. Lia mbele za Mungu, mwambie Mungu, wameisingizia nafsi yangu, wamesema mabaya juu yangu, Baba nisaidie, mimi nawasamehe, ninawaachilia kabisa, hata na majina yao, lakini Baba nisaidie. Ukitoka kwenye maombi moyo wako una amani. Alafu shetani analeta pofu lake kama la kuzimu, anakasirika, wanaongeza kingine, wanakuja kwako ili wajue utasema nini, utatamka nini. Wanakuta wasema, akina fulani Wamesema hivi, akina Mtemani, akina Mwarabu, akina Ashdodi ndio wameninena hivi. Hapana, hao ni watu wa Mungu. Hao mimi sijawahi kukosana nao. Hao mimi nawapenda. Hata hao wanajua wananiombea. Hakuna Bwana, wale wanakuonea mabaya, hao wamenena moja mbili, waambie hapana, mimi sijasikia. Kwa kuwa wananiambia, na mimi sina neno nao, mimi sina neno nao. Oh, shetani akija kwako asiwe na neno juu yako, unapaa kiwango. Sema amina. Yesu alisema hivi, tazama mkuu wa ulimwengu yuaja kwangu, lakini hana neno kwangu. Je, mkuu wa ulimwengu shetani anapokuja kwako, anapokuja kwenye biashara yako, anapokuja kwenye kazi yako, anapata neno kwako? Kama anapata neno kwako, utasuasua sana kupanda kiroho. Kuna wako Marekani sasa hivi wamekuwa watoto wangu na wananifuatilia saizi huko ni unakuta ni saa 9 ya usiku Marekani. Tunapishana masaa 8. Kipindi kama hichi wamekuwa watoto wangu kiroho na Mungu amewasemesha. Kwa usiku saa hizi unakuta wamefungua TV yao wananifuatilia live. Watoto wao watatu hawaongei. Alafu Mungu wakati amenielekeza cha kufanya, mume wake na yule mama akaongea naye. Akaambia, mwambie mke wako kila kitu kinaenda kukaa sawa sawa. Aamini kile ambacho nimesema kupitia mtumishi wangu. Baada ya hapo Mungu akaniambia neno moja. Akaniambia sasa kwenye ulimwengu wa roho naandaa miujiza yao. Nachotaka mioyo yao isiharibiwe, isiangaliwe na kitu chochote. Naandaa moyo wa mtu kwanza, uzima utakuja kutokea tu. Kuna mtoto wake mmoja ambaye halali usingizi usiku. Ikifika usiku mtoto yule anaendaga kazini mpaka asubuhi saa 11 ndio watu wanaanza kuamka, yeye analala. Kwenye ibada ya leo Mungu aliniambia nitangaze ile kijambo na yule mtoto ataanza muujiza wa kufunguliwa, talala usiku mpaka asubuhi. Hiyo ni kama barishishi kwa sababu wanafuatilia ibada hii ili waendelee kumwamini Mungu, maana Mungu anawapanua kwenye ulimwengu wa roho. Alafu kila kitu kitakaa sawa. Na wewe kila kitu leo kitakaa sawa. Jesus. Weka hapo. Ninaamini kila mtu hapa ataniona. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Methali, nasema aliyeniona mimi ameona nini? Mungu ananiambia kwa sababu umejitakasa na umekiri na Mungu amekukumbusha kwa neno lake na kwa mifano niliyotoa. Mungu ananiambia ninyoshe mikono kwako. Utaangalia mikono hii utaona kwenye ulimwengu wa roho imebadilika. Na kila aliye na mauti, aliye na mapepo, aliye na ulemavu vitakuachia. Vitakuachia. Maana nasikia ananiambia mimi natenda kazi, ni nani atakayezuia? Je, ni mauti? Je, ni ulemavu? Je, ni ugonjwa? Je, ni mapepo? Mungu aliyeumba mbingu na nchi anashuka kwa mwanadamu, ananiambia mimi natenda kazi, ni nani atakayezuia? Baba, watu wako wako tayari, na ni kwa njia ya imani wewe uhusike juu ya watu wako katika jina la Yesu. Kila mateso, kila mateso, kila laana, kila misiba, kila mauti, kila upofu, kila majini, kila uchawi waliokufunga nao, waliokulaani nao, waliokuzuilia uwe mlemavu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye Kila mateso yaliyoshika njia zako, yaliyoshika maisha yako, yaliyoshika ulimwengu wako wa roho, kwa jina la Yesu na kutenganisha nayo. Get out! High blood pressure, kisukari, out! Mauti, out! Upofu, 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 out! Jesus. Utasa, aibu ya kuteswa na utasa, out! Mateso sugu, mateso yasiyoisha, mateso kwenye familia yako, mateso kwenye jamii yako, mateso kwenye tumbo lako, mateso kwenye viungo vyako, out! Kila kilichozuilia, kila ulikowekwa, kila mahali ulikowekwa wewe, kila mahali uliponenewa wewe, kila nafsi iliyokamatwa na uganga, enyi wachawi, achilia watu hawa, achilia anga la watu hawa, achilia elimu ya watu hawa, achilia afya za watu hawa, achilia miili yao. Mateso ya kuvimba tumbo, mateso ya kuvimba tumbo, out! Mateso ya upofu wa macho kwa sababu ya kisukari, kwa sababu ya pressure, I command you evil spirit, out! Ulemavu wa kila aina, ulemavu kwenye misuli yako, ulemavu kwenye shingo, ulemavu kwenye kiuno, ulemavu kwenye joint, in the mighty name of Jesus. Narejesha hiyo mifupa, mifupa kaa sawa sawa, joint kaa sawa sawa, kisukari ondoka kwenye damu, ondoka kwenye mwili huu kwa jina la Yesu. Ng'oka, ng'oka kila mateso, kila shida sugu, sema ng'oka, ng'oka uwete, ng'oka ulemavu, ng'oka ulemavu, ulemavu wa macho, ulemavu wa viungo, ulemavu wa ngozi, ng'oka, ng'oka, ng'oka pressure, ng'oka uziwi, ng'oka kwa jina la Yesu. Anga lako linatakaswa. Machawi walikaa kwenye anga lako. Wewe unayetoka Dodoma, wewe pale na mke wako, Jesus, anga lako wewe, njoo hapa. Naona nguvu za giza zilizokaa kwenye anga zimezuilia kila kitu unachokifanya hakitoi matokeo. Sio kwa watoto, sio kwa baraka zako, sio kwenye kazi yako, sio kwa mke wako, kila kitu kimezuia. Eh?
Ndio.
Ndio. Mungu ananiambia nikata hiyo roho ya anga ivunjike kwenye uwepo huu.
Amen.
Inavunjika hata kama uko hapa wanaondolewa. Maana Mungu ni mkuu kila mahali yuko.
Amen. Amen. Amen.
Navunja hizo nguvu za giza.
Amen.
Navunja hiyo roho ya kuzimu, kofu ya kiganga na kichawi iliyokalia hilo anga la watu hawa, ing'oke kwa jina la Yesu. Achilia mafanikio yao, achilia njia zao, achilia madai yao, achilia haki yao. Wanaondoka kwenye hilo anga, wanaondoka kwenye hilo anga lako, waliokutesa muda mrefu, waliojiapisha. Yesu amejiapisha, amewaondoa. Yesu ni mkuu, anawaondoa. Mkawe na furaha na amani kutoka sasa. Kila kitu kinaenda kwa sawa. Mtarudi hapa kwa ajili ya testimony, kwa ajili ya ushuhuda. Mpe Yesu makofi kabisa. Wewe ni mwanafunzi uko chuo, chuo gani? Dodoma, cha udaktari. Sikiliza, kuna mambo yaliinuka kwenye jamii yenu, familia yenu huko, baba mama huko, iliinuka, ukawa unasikia yanakuumiza moyo, Ulipokuwa unaumia moyo ukashindwa kusamehe, kutoka hapo maadui akapata nafasi, nguvu ya kiganga na kichawi kapata nafasi ya kukuattack, kukuzulia, sema mtoto wa fulani naye asome awe mtu mkubwa, wa kwetu wamekaa hapa, wakakufunga. Kwa hiyo ndio maana hujielewi, unakata tamaa, moyo wako unauma, si ndio? Mungu anakufungua sasa hivi. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Amani yangu nawapa nitoavyo, si kama ulimwengu utoavyo. Kutoka sasa moyo wako hautauma na utaanza kusikia tena hali ya kuomba, hali ya kufurahi, hali ya kufuatilia mambo katika jina la Yesu. Amen. Yeye ndio ametoka Kongo, wako wapi? Aliyetoka Kongo. Njooni hapa. Wewe ni mama. Huyu ni kijana wako na hawa ni watoto wako. Oh. Nyie mmetoka DRC Congo. Na huyu
Huyu anaumwa kisukari, Ndio anasema na macho hayaoni sasa hivi, miguu inamuuma.
sukari. Oh. Angalia mateso ya watoto wa Mungu. Alafu wamekula gharama kiasi gani kutoka DRC Congo. Kwanza uhakikiwe na corona, warudhishwe kwamba huna, ndio ruhusiwe. Alafu wamekuja na gharama zao. Wamelala wapi mimi sijui. Alafu leo wako hapa kwenye ibada. Usilie.
Asante.
Najua naumia kwa sababu naona watoto wake jinsi alivyo.
Ndiyo.
Lakini naona Mungu anawagusa.
Asante.
Usiangalie ukubwa wa tatizo.
Ndio.
Angalia Mungu anachosema. Moja, mmekuwa mkishughulika sana na shughuli zenu za mashamba, kulima.
Ndio.
Lakini mkishapata matatizo ndio yanaongezeka.
Ndio.
Mungu ananiambia hivi, maadui alipata nafasi kwa sababu chochote nilichokuwa napata mwanzo, walitafuta namna ya kukupata wakashindwa, wakaona wewe unamwibia Mungu, hamtoi fungu la 10.
Ndio. Kweli.
Kutoka hapo maadui wakatengeneza njia kuataki familia yako, kushambulia wa familia yako.
Ndio. Kweli.
Mungu ananiambia nikwambie kirahisi tu, kuanzia sasa unaporudi nyumbani, ataonyesha ishara ya watoto wako kuponywa.
Ndio. Asante.
Lakini hakikisha usimwibie Mungu fungu la 10.
Asante.
Sawa mama?
Ndio.
Ili apate sababu. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Malaki sura ya 3, anasema nitamkemea yeye alaye, wala hatapukutisha mazao yenu.
Ndio.
Si ni sawa? Kwa hiyo anaposema nitamkemea yeye alaye, kwa hiyo wewe unapomwibia Mungu fungu la 10, adui anapokuja anashindwa kumkemea kwa sababu anakuwa no halali. Kwa hiyo nataka nikwambie, Mungu anataka iwe kama alama kwako na familia yako.
Ndio baba. Ndio. Ndio. Ndio.
Chochote utakachopata utoe fungu la 10.
Asante.
Na Mungu akuongoze kanisa ambalo la kiroho la kweli huko DRC.
Asante.
Alafu utakuwa unatoa kwenye madhabahu Mungu anapoongoza.
Asante.
Kutoka hapo Mungu ataweka ulinzi kwa watoto wako.
Asante.
Kutoka hapo Mungu ataondoa mateso haya yote.
Asante.
Umenielewa?
Asante.
Kutoka sasa kwa jina la Yesu. Jesus name. Jesus. Naomba warehemu Bwana. Jesus. Warehemu Bwana. Warehemu Bwana. Jesus name. Amen.
Na huu ni ushuhuda, watu hawa wakishuhudia jinsi Mungu alivyowafungua kutoka kwenye vifungo vya magonjwa na mateso baada ya kufanyiwa maombezi na kufunguliwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe siku 2 zilizopita.
Simameni hapo. Si mnaona hawa? Si tulikuwa nao Jumapili? Ndio. Sogeni hapo. Na nimeambiwa kuna muujiza umefanyika. Huyu ilikuwa kwaje? Mtoto nasikia binti yako huyu?
Ndio.
Alisema alikuwa haoni.
Ndiyo.
Alikuwa haoni kwa sababu ya matatizo ya macho.
Ndiyo.
Lakini
Kwa sasa anaona kidogo.
sasa anaona kidogo.
Ndiyo.
Sasa ameanza kuona. Si ndio maana yake?
Ndiyo. Ndiyo.
Ngoja tumuulize mzee. Naitwa nani?
Naitwa Viviane.
Viviana. Mama anasema umeanza kuona baada ya maombi.
Ndiyo, nimeanza ona kidogo.
Umeanza kuona kidogo.
Ndiyo.
Tofauti na ulikuwa huoni kabisa.
Ndiyo.
Wewe unaniona?
Nakuona.
Wamna. Kama umeniona hebu nishike. Mama unafurahi
Sana tena sana.
sana tena sana.
Sana sana sana. Jina la Bwana lisifiwe sana.
Amen. Amen. Kijana unajisikiaje?
Mimi hali langu limekuwa linapofika kila mara, lakini nimesikia kwanza wiki hii nasikia afadhali kwanza mimi.
Na wewe ulikuwa na dhaifu gani?
Dhaifu langu ilikuwa yale magonjwa ya kuanguka inapofika kila mara, hasa asubuhi.
Ulikuwa unaanguka?
Ndio.
Oh. Eti mama, huyu naye alikuwa anakuja naye shida yake ni kuanguka.
Ndiyo, ni kuanguka.
Anakosa nguvu au unafanyaje?
Sio kukosa nguvu, ni kama vile yale mapepo ndio ilikuwa inamwangusha chini.
Oh.
Lakini naona ana nguvu ya kutembea, ila ile hali ya kuanguka, yani kuzimia.
Ile hali ya kuzimia.
Ndiyo.
Oh. Kwa hiyo tangu Jumapili, leo ni siku ya pili.
Ndiyo.
Haanguki tena. Na hata anguka.
Hajaanguka. Asante Bwana. Asante. Asante.
Kwa hiyo Mungu ni mwema.
Ndiyo.
Oh, wanafurahi. Hebu tumshangilie Yesu kwa makofi. Asante sana. Wewe una shida nini?
Mimi na shida, shingo yangu ina matatizo, mikono yote ina ganzi, pingili za shingo zimekandamizana, mbavu hizi, mkono wa kushoto ina ganzi, kiuno kina maumivu na kina ganzi pia.
Ina muda gani?
Na muda sasa hivi ni wa miaka mitatu.
Miaka mitatu.
Miaka mitatu.
Wewe ndio umesema umetokea Kagera.
Kagera.
Paka mgongo huku naye ndio hivyo.
Mgongo na wenyewe unauma sana, una maumivu.
Najua umetoka mbali kwa sababu namtaka Mungu.
Ndio.
Uwe mtu wa kusamehe. Tumejifunza juu ya kusamehe, kuachilia.
Nimesikia, nimejifunza.
Usio mtu wa uchungu na ghadhabu. Mara nyingine kwa sababu ya mapito hayo unapata uchungu, unapata ghadhabu.
Sawa Bishop. Sawa Bishop.
Sawa.
Sawa.
Mungu anataka usamehe, uachilie.
Sawa.
Ili Mungu anapokuja asiwe na sababu yote ya kuzuiliwa na kitu chochote. Uko tayari?
Nakuelewa vizuri. Niko tayari.
Jesus. Get out. Get out. Jesus. Fanya anachofanya taratibu.
Wewe ni Bwana, tuponyaye. Wewe ni Bwana ponyaji, lituma neno lako nipone. Wewe ni Bwana.
Unaanza kuona kuna tofauti inaanza kutokea. Ni sawa?
Naisikia tofauti.
Unaisikia?
Naisikia tofauti.
Unaisikia?
Naisikia.
Mpe Yesu makofi.